Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadur Rasulullah. Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuchukua fursa hii kwa kutuma ujumbe kwa ndugu zangu Waislamu. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya yaumu Arafa. Siku ya Arafa ni siku tukufu mno ndugu zangu Waislamu. Anayefunga siku ya Arafa ambao kwamba itakuwa yaumul khamis, yoyote mwenye kufunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe dhambi zake za mwaka unaokuja na mwaka uliopita. Ni fursa iliyoje kwa Muislamu kuweza kupata fadhila kama hizi. Yoyote mwenye kufunga siku ya Arafa anasamehewa dhambi za miaka miwili. Na ni siku ambayo kwamba Muislamu atakaniwa aombe dua, na ni siku Muislamu atakaniwa ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao kwamba hawakujaliwa kuwa Maka na watakuwa kwa majumbani mwao au kwa misikitini, popote pale ulipo Muislamu jikurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa kuomba dua. Ni siku ambayo kwamba ni kubwa mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku anateremka usiku, isipokuwa siku ya Arafa Mwenyezi Mungu huteremka mchana na kusikiliza maombi ya waja wake. Kwa hivyo naomba ndugu Muislamu, yoyote mwenye kupata ujumbe huu aweze kumtumia Muislamu mwenzake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yoyote mwenye kufanya jambo la kheri, mwenye kuongoza jambo la kheri, ni sawa sawa na kuwa na yeye pia amelitenda. Kwa hivyo unapomkumbusha Muislamu mwenzako kuhusu yaumu Arafa, akifunga, akifanya ibada yote, jua na wewe unapata thawabu kama hizo. Ndugu Waislamu, kwa haya machache naomba yawe ni kuleta manufaa na tuwakumbushe wengine inshallah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.